Eti kumekucha na makucha yake? Hapana. Kumekucha kwa neema za Mungu kama siku zote. Nyota njema huonekana asubuhi, eh? La hasha. Nyota njema huonekana ukiwa na pesa. Alhamdulillah, hatushukuru pale tuliolalia jana, ila tabasamu letu lipo kwa ajili ya pambazuko hili. Jana hatukupata, ila kitendo cha leo kuliona jua kuna jibu moja tu, tukajaribu tena wanangu. Jogoo alivyowika tu, kuna tafsiri ya akili mpya juu ya utatuzi wa matatizo ya zamani. Tukishindwa kuona maana ya siku ya leo, twendeni kwenye makaburi, kule walipolala wenzetu kwenye nyumba zao za milele. Hawana tumaini wale, ndoto zao zimesimama kwenye kiza cha upweke wale. Mioyo yao iliwahi kuwaza kesho kama sisi leo hii, lakini hawakufika. Sisi tuna ndoto za utajiri wa pesa na magari, wenzetu wana ndoto na pumzi zetu tunazozichukulia poa. Leo wanatamani wapate walau dakika moja tu, waje kurekebisha chochote kilicho ndani ya uwezo wao. Wanangu, tusilalamike. Siku mpya tuianze kwa kushukuru pumzi hii, na kisha tutoke kwenda kuipa maana pumzi yenyewe. Kama machozi yetu kwao hayamaanishi chochote, tumegundua hata sisi si lolote kwao. Ikitokea hawaumizwi na kujitenga kwetu, ni kwa sababu uwepo wetu haukuwasaidia pia. Wamerusha juu shilingi yenye pande zote mbili walizochagua wao. Mnataka tuwakumbushe nini? Sisi tusio na lolote la kuwafundisha kama wanavyodai. Kwao sisi ni wale tusio na lugha nyingi, wakatunyima nafasi kwa kigezo cha hatuelewi. Juhudi zetu za kuwaridhisha wamezipa majibu, tunajipendekeza. Chuki haijawahi kuishi mahali ambapo upendo haujatangulia kabla yake. Tumeridhika na usafiri wa bajaji tuliojaliwa, na tunawafurahia mkifika safari zenu kwa renji mnazojivunia. Nyinyi sio wabaya wetu. Vita ya sisi na umaskini ni kubwa kuliko kuwalazimisha mtupende. Kwenye hii dunia inayomtaka kila mtu awe chochote apendacho, tumechagua kuwa kundi la huruma kwa wengine tu. Hatushangai, tunaishi tukijua tuna marafiki wachache sana, alafu status viewers ndo kibao. Lolote atakalokuja na tafsiri tumejitakia, sisi tunashukuru tu. Tufanye nini sasa? Mkisema tujui kuchagua marafiki, labda hadi kuwachagua nyie ilikuwa ndio kosa kubwa la kwanza. Mkiona tunaumia na tunanyamaza, ni vile tumeamua kutowajibu kwa sababu hakuna aliyetuuliza. Kwenye vita kubwa ambayo mwisho wake ni amani na ushindi, tulichagua amani tukawaachia ushindi. Eti kumekucha na makucha yake? Hapana. Kumekucha kwa neema za Mungu kama siku zote. Nyota njema huonekana asubuhi, eh? La hasha. Nyota njema huonekana ukiwa na pesa. Alhamdulillah, hatushukuru pale tuliolalia jana, ila tabasamu letu lipo kwa ajili ya pambazuko hili. Jana hatukupata, ila kitendo cha leo kuliona jua kuna jibu moja tu, tukajaribu tena wanangu. Jogoo alivyowika tu, kuna tafsiri ya akili mpya juu ya utatuzi wa matatizo ya zamani. Tukishindwa kuona maana ya siku ya leo, twendeni kwenye makaburi, kule walipolala wenzetu kwenye nyumba zao za milele. Hawana tumaini wale, ndoto zao zimesimama kwenye kiza cha upweke wale. Mioyo yao iliwahi kuwaza kesho kama sisi leo hii, lakini hawakufika. Sisi tuna ndoto za utajiri wa pesa na magari, wenzetu wana ndoto na pumzi zetu tunazozichukulia poa. Leo wanatamani wapate walau dakika moja tu, waje kurekebisha chochote kilicho ndani ya uwezo wao. Wanangu, tusilalamike. Siku mpya tuianze kwa kushukuru pumzi hii, na kisha tutoke kwenda kuipa maana pumzi yenyewe. Kama machozi yetu kwao hayamaanishi chochote, tumegundua hata sisi si lolote kwao. Ikitokea